Basi mpenzi wangu, shida nini jamani?
Tulia kitu gani? Mimi mamako, mimi babako.
Vai, kumbuka tulipotoka.
Toka kwangu.
Hili ni swala la muda tu.
Afu koma kuniita jina langu, sawa? Iwe mara ya mwisho. Toka kwangu.
Mpenzi wangu, kumbuka tulipotoka mimi na wewe.
Nani mpenzi wako wewe? Nani mpenzi wako? Koma kuniita hivyo. Mimi sio mpenzi wako hata kidogo. Toka.
Yaani kwa sababu maokoto yamekata ndo unanifanyia hivyo Vai? Hii kazi tu jamani, kazi nitarudishwa kazini jamani, mbona unanifanyia hivi?
Naomba nisikilize wewe, sawa?
Eh?
Mimi sio mamako wala babako, sawa? Kuanzia leo hivi ninavyosema, uwe na maokoto uwe hauna, toka kwangu. Sikuhitaji, nimeshakuchoka wewe. Kwa nini unaning'ang'ania? Mimi na nini kwako? Nakuuliza, unataka nini humu kwangu?
Vai, kumbuka wewe ulikuwa unaniambia kila siku nikikuacha utajinyonga.
Eh bwana.
Leo hii inakuwaje? Mbona umebadilika?
Toka.
Nani amekubadilisha?
Toka. Hivyo unanijua vizuri au unanisikia? Uwe umefukuzwa kazi, uwe mimi hainihusu, naomba utoke kwangu. Siwezi kuishi na mwanaume ana kazi, ana pesa. Wewe una kazi gani kwangu? Toka bwana.
Vai, Vai, kumbuka nilikuwa nakugharamikia sana.
Kuna wanaume wana vibunda huko, toka.
Nihurumie jamani.
Nini vai kitu gani? Mimi mamako.
Nihurumie jamani.
Nikurumia umenikosa nini?
Vai, kumbuka tulipotoka. Mimi nilikuwa nakugharamikia wewe lakini. Eh?
Labda unashindwa
Vai, nihurumie jamani. Eh? Sikiliza jamani.
au unahisi ukipiga magoti mimi nitakusamehe? Unahisi goti lako linaweza kukuongezea chochote kwangu? Sikutaki, nimeshakwambia sikutaki, nimekuchoka. Kwanza labda nikukumbushe kitu. Kwenye mahusiano yangu mimi na wewe, sawa? Nilikuwa nakupendea pesa. Maokoto baba. Sasa hivi una kila kitu. Huna mbele wala nyuma. Naona una mzigo. Yaani mimi naona naishi na mzigo ndani. Kwa nini niendelee kuishi na wewe? Wanaume wenzako wapo wana vibunda.
Vai.
Unanizibia riziki ndani.
Vai. Tumetoka mbali mimi na wewe. Nilikuwa nakuhudumia kila kitu. Eh? Ulikuwa unakula vizuri. Shopping zote nilikuwa nafanya mimi Vai.
Kunitoa wewe umenitoa wapi mimi hainihusu. Mimi nilichokuwa naangalia pesa. Una pesa sasa hivi wewe MGALATIA, wewe kwangu ni mzigo, toka basi. Mbona unanizibia riziki, wanaume wengine wanataka kuwa na mimi? Shida yako nini?
Wanawake mbona Vai. Vai,
Beba na makarabasha yako.
kwani unanifanyia hivyo jamani Vai?
Toka kwangu, toka.
Eh? Vai, leo ndo unanifukuza kama mbwa hivi kweli?
Nyanyua kwato zako, ondoka kwangu, nasema sikuhitaji. Siwezi kukaa na mwanaume hana hela. Siwezi kukaa na mwanaume hana kazi, sawa? Kuna wanaume wananitaka kibao huko mtaani. Wao wana mabunda yao, sawa? Niende kung'ang'ania wewe unanipa gundu humu ndani. Toka bwana. Nyanyua kwato, toka.
Vai.
Unaona la kukaa kwenye huu mjengo eti?
Naondoka ila utanikumbuka.
Sijawahi kukumbuka mwanaume maskini wewe, mwangalie. Cheki. Unanuka shida tu huko. Ndio.
Brother Kulia.
Hey, how you doing, man?
Cool man. How are you?
Ujue nashangaa.
Brother, ni mimi. Ni mimi mdogo wako Mgalatia.
How are you?
Cool, how is it?
I'm okay.
How do you feel?
I'm feel good, man.
How is life?
I serve it's good. It's good. Just wana kuona kama vile mzimu jamaa.
Brother, lazima ushangae.
Lini umetoka mkoa?
Siku nyingi, yani niko mjini siku nyingi sana.
Yaani huko mjini Mgalatia na uongei.
Brother, yani haya tutajua tutaongea baadaye kabisa.
Mgalatia, nikwambie kitu, Israeli kuna vita.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanapiga kampeni kwamba tuchukue Dar es Salaam nzima tuende Israeli.
Ehe.
Haya, ungekuja hapo ungekuta watu hatupo, ungefanyaje?
Brother, hilo, yani naomba kwanza unisamee kwa hilo.
Ah, ungefanya kitu gani?
Nisingefanya chochote.
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nataka niende wapi Israeli kupigana vita. Haya, ndugu yako sipo, haya ungemkuta nani hapa?
Brother, kwanza naomba unisamee kwa hilo.
Eh? Ah, umeona kitu kama hicho?
Naomba unisamee kwa hilo.
Okay, tell me, how are you?
Cool.
I'm fine.
I'm not fine at all.
What?
Kuna matatizo brother.
Which kind of problem?
Mke wangu.
Eh! Sugu!
Mke wangu kanifukuza nyumbani brother.
Haya matatizo yamekuwa sugu. Unajua sugu?
Ndio. Brother, mimi nilikuwa nahudumia kila kitu kwa mke wangu.
Ehe.
Changamoto zimetokea tu nyumbani pale.
Sasa hold on.
Umeona?
Hii sio sehemu ya kukaa na kuongea kuhusu masuala ya wanawake.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Tukatafute kachimbo fulani tukakae ndio nielezee hayo masuala ya wanawake.
Sawa brother, mimi niko tayari.
Kwa sababu masuala ya wanawake yamekuwa ni sugu sugu sugu.
Ndio.
Juzi hapa kuna jamaa kajinyonga na kamba ya buti.
We
Kanya chini, kajisaidia. Kisa mwanamke.
brother, wanawake wanasumbua sana brother. Mimi nakwambia ukweli.
Sana. Problem hizi wanawake. Sika unanipata?
Nakupata vizuri brother.
Sasa nisije nikakupoteza, tena nikakupa ushauri.
Sawa.
Ehe, na tuwezi kuongelea hapa.
Sawa brother.
Okay? Hem, ngoja kwanza. Kuna hela ya vinywaji pale. Maana pale lazima tunywe vinywaji.
Brother, kuhusu vinywaji hamna shida, wewe twende.
Okay.
Tembea, mimi nakwambia tu kila siku kwamba tembea ukue uyaone dunia inavyozunguka. Sasa hapa ndo sehemu ya kubwaga moyo. Sawa?
Sawa.
Hapa ndo sehemu ambayo wewe unaweza ukaongea kila kitu chochote ambacho unajisikia, eh? Sawa? Pale njiani kuna wadukuzi wangedukua information, email, sawa? Documents. Wanaweza wakachukua afu kitu kikaa kimemwagwa. Sawa? Hapa ndo sasa unaweza ukaniambia kinagaubaga kwamba what is going on? Umepatwa na kitu gani? Tell me.
Ah, ndugu yangu, kama nilivyokuambia pale, shemegi yako ni kipengele. Shemegi yako amenifukuza nyumbani. Shemegi yako ameshindwa kuvumilia magumu nilionayo.
Ma?
Kwa sababu tu kazini kumetokea changamoto kidogo tu kazini.
Yaani maokoto yamekata, alafu
Yamekata, wamenisimamisha kazi kwa muda tu, sio kwamba ni kitu ambacho ni permanent. Ila akaamua tu kunifukuza nyumbani, anitaki tena. Lakini wakati huo huyo mwanamke nilikuwa nahudumia kila kitu brother. Nilikuwa nanunua nguo nzuri kwa ajili ya yule mwanamke.
Sasa sikiliza nikwambie. Toa neno mwanamke, huyo sio mwanamke tena, huyo ni mke. Sawa?
Mke.
Mke. Kwa sababu kuna mwanamke na mke. Huyo ni mke. Kwa hiyo ulikuwa hauna mwanamke tena, wewe alikuwa ni kishando. Siko unanipata?
Nakuelewa.
Ah, tell me. Niambie.
Umenipata? Kanifukuza nyumbani, nikamwambia mke wangu haya maisha ni maisha tu, changamoto ndogo ndogo. Hebu nivumilie tu.
Ndio.
Nivumilie. Brother, amebadilika mpaka nashangaa mimi sielewi yani.
Sasa sikiliza nikwambie hapo. Toa changa weka moto. Kwa hiyo mwanamke alikuwa ni wa moto. Kwa hiyo wewe ulikuwa una changamoto, ulikuwa na moto. Toa hiyo changa weka pembeni. Sawa? Kwa hiyo mwanamke alikuwa yeye ni kukupeleka tu kichwa cha moto, kichwa cha moto, cha moto. Haya, endelea.
Nilikuwa nikitoka kazini brother, narudi na zawadi. Umenipata?
Nakupata.
Ilifikia hatua jinsi ambavyo alikuwa ananionyesha upendo na mimi namuonyesha upendo. Umenipata?
Ndio.
Nikirudi narudi na maua rozi yale. Namwaga kwenye kitanda hivi, chumba kinapendeza kabisa.
Yaani ukajikuta shansheti.
Yaani nikajikuta sharukani.
Shaukani.
Umenielewa sijui? Kumbe yule mwanamke alikuwa ananipenda tu kwa sababu ya maokoto. Umenielewa sijui? Mwisho wa siku nimemwambia mke wangu nimesimamishwa kazi. Nilivyomwambia hivyo kabadilika, yani from nowhere tu nashangaa mwanamke amebadilika yani.
Yaani kachenji tu.
Yaani from nowhere tu.
Hicho ni kinyonga, twende.
Umenielewa sijui? Nikamwambia ni swala hili swala la muda tu mke wangu, yataisha tu haya. Kanifukuza na kwambia hivi, mpaka mimi kukutafuta wewe ndugu yangu. Hapa mjini sina chochote.
Wakati unakuja Dar es Salaam kutoka Musoma ulipanda basi gani?
Nilipanda Happy Nation.
Ah, umeona. Umekosea. Yaani ungepanda Falcon. Haya yote singo kukuta kwa sababu ungekaa ukahudumiwa kama jinsi unavyotaka wewe. Sawa? Hicho cha kwanza. Cha pili, unakuja mjini bila taarifa. Unajua, hujaaga mizimu. Kwanza uliaga ulitoroka.
Niliamua kuchomoka tu kuja kutafuta maisha.
Lazima yakupate. Lazima. Kwa pale ukuta ulikuwa unatembea na kigahura ambacho kiko kijijini kwenu, ujijui kwamba huu hayu. Unajua? Mimi sasa hivi sitoweza kukushauri chochote kwa sababu tayari nishatia alcohol 45. Na ulikuwa huna mke, ulikuwa na mke. Sawa?
Ndiyo.
Kuna utofauti wa mke na mke na mchumba, sawa?
Unachoongea kama ni kweli hivi.
Sio kweli? Nakupa hiyo. Kanayo. Mimi hapa sasa hivi kukuadvise, kukushauri, kukupa kitu chochote ambacho kinaweza kukakutia moyo, sitaweza. Mimi wewe ananishauri mke wangu.
Mke wako ndo anakushauri.
Ya my true wife. Ambaye tunakaribia kufunga ndoa, ananipenda nampenda. Sawa?
Ndiyo.
Juzi tumekaa ndani akasema niko hold me tight. Yaani nimkumbatie kwa ukaribu. Nikamkumbatia. Sawa?
Mimi nakwambia hivi, hata wa kwangu ilikuwa hivyo, maaba ni uwe, ndindi wanasema wenyewe.
Sasa
Lakini alivyobadilika hata sijui si kuna kijamaa kinamshawishi au kimemrubuni, hata sielewi yani.
huyo mwanamke anatokea wapi?
Mimi ndugu yangu, yani sijawaza hata kufikiria kuwaza sija anatokea wapi. Hata kabila lake sijauliza.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Usije ukawaza kwenda kwa mganga. Waganga waongo, sawa?
Sawa.
Hapa mimi nimpigie wife. Wife aje akupe advice. Akuelezee kwa sababu hao ndo wanawake wenzake. Anawajua.
Ndio.
Kwa sababu gari aina ya Nissan huwezi ukaenda ukapeleka kwa fundi ambaye anatengeneza nini? Viberiti, viberiti unavijua? Au vindoo, unavijua vindoo? Unajua?
Sivijui.
Hivi vya ST.
IST.
Ehe. Fundi anayetengeneza Prado huwezi ukampelekea fundi ambaye anatengeneza pikipiki. Anaharibu.
Amenivuruga sana huyo mwanamke brother. Mimi nakwambia ukweli.
Ehe. Kwa hiyo hapa mimi nimpigie wife. Aje akushauri wewe. Sawa?
Shemeji yani.
Shemeji yangu, yaani mimi mke wangu mimi atakushauri kinagaubaga.
Mke wako wewe.
Sawa? Atakuja kushauri jinsi gani ya kuweza kufanyaje kuondoa tatizo lako. Nampigia simu.
Hebu mpigie.
Right. Siwezi.
Teseka sana yani.
Ngoja, wewe tulia hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. Uje uone moto ambaye atakuja kuuwasha hapa. Sawa?
Nimepata changamoto ndogo tu kazini rafiki yangu.
Acha hizo changamoto, watu tunapata changamoto. Unajua? Mimi wakati huo nilikuwa na mwanamke mchongoma. Mwanamke mwembamba. Sawa? Amenihangaisha, yeye kunihangaisha. Unajua? Kuna wakati paka nilikuwa nalala nje. Sawa?
Brother. Hebu mpigie kwanza shemeji. Mpigie kwanza.
Nikaenda chooni kujisaidia, nikajisaidia kopa limeandikwa no love.
Imeandikwa no love.
Manake hakuna upendo huko ndani.
Hebu mpigie.
Ngoja. Chap. Chap. Halo. Uko wapi mwana? Namuita mwanangu. Kwa sababu tumeshibana.
Okay.
Uko wapi wife? Sikia sasa kitu kimoja, mwambie Hima. Angalia kwenye simu yako hapo, nimemsave Hima boda, akupakia hapo. Chapu njoo Magda. Kuna mtu hapa sawa hivyo hivyo sawa. Chap. Haraka sana hapa. Ipo. Ipo. Najua wife wake anapenda sana paja.
Apaja.
Paja la ng'ombe. Sasa ile paja la ng'ombe wife anapiga yote pip.
Pyu.
Anakunywa na maji kindoo.
Sikiliza nikwambie, hata Wakongo walikuwa hivyo hivyo.
Akikaa
Mimi nimegaramika, sijui mbuzi choma, kila kitu.
Wewe
Lakini brother, nimeambulia kutupwa. Nimefukuzwa kama mtoto.
Sasa wala huyu mwanamke wala akitoa advice, yaani akikushauri, anashauri paka Kiingereza. Unajua? Yaani wewe si swala sira mwanamke si amezingua kitu gani, mke wangu wewe anawashauri watu paka kilugha.
Okay.
Anawaambia kwamba wewe piga chini ama endelea naye.
Okay. Okay. Basi tumsubiri.
Angalia.
Yuko wapi?
Chombo hiki hapa, check. Kaa hapo wife. Wife kaa hapo. Kaa hapo. Unaonaje hichi chombo?
Brother.
Boy.
Huyu ni nani?
Umeshika mkia wangu unauza makalio yako wapi?
Brother, nakuuliza huyu ni nani? Huyu ni nani?
Huyu si ndio nilikwambia kwamba ni mke wangu anayetoa ushauri pa kwa Kiingereza?
Huyu. Kuria.
Boy.
Brother Kuria. Mimi na yeye tunaheshimiana sana. Unakumbuka kipindi kile tuko wadogo, yani tulikuwa tunafikia hatua kama mtu akinipiga mimi nakuja kukusemea wewe unaenda kuwatwanga mangumi kule.
Na kuna wakati nikanapigwa.
Tunawachangia, tunapigana wote. Umenipata? Leo hii unakuja kuniambia huyu ndio shemeji yangu.
Sasa
Unamjua vizuri huyu?
Vai.
Huyu si ndio nakwambia story yangu yote ninayokuambia chanzo ni huyu. Brother, huyu ndo amenifukuza nyumbani.
Unajua kama vile simuoni vizuri.
Huyu hapo unayemuona huyu mbele yako. Unajisifia mimi makorokoro yani nilikuwa nimemfanyia zaidi ya hayo unayosema wewe.
Unajua?
Narudi na vibigiji, big bomb, vipipi vipipi, kila kitu nampa huyu. Vizawadi vya kila aina, maepo manini.
Yaani unajua yani sipati picha. Yaani bado. Why? Why?
Lakini kwa sababu nimefuria kidogo tu. Maokoto yamekata, amenikimbiza kama mbwa nyumbani. Fukuza kabisa.
Bye. Tell me. Niambie. Naomba uniambie kinagaubaga ilikuwaje vipi mpaka ikalifikia mpaka mimi unani mix mimi na mdogo wangu. Usinitolee macho kama ndugu. Sawa?
Naongea na wewe nyam. Maswala mimi kabisa nikukamate mkono eh. Anyambie. Ongea tumba ongea. Shenzi.
Mimi nilikuwa sijui.
Uko hujui ya wapi? Shenzi. Kabisa kanaongea kama tumba zako najua napokuwa naongea nataka niongee na wewe nikiwa siko serious. Unajua? Takupiga vichwa vya ulimi vai paka vione rangi 6 7. Ina maana wao ukaona nimepiga hapa tena nimechora jina lako nimeandika Mgalatia kwenye kifua, ina maana ulikuwa uliona. Tatu ulikuwa uliona tumba.
Mimi aje.
Huyu ni mdogo wangu.
Tatu ya Mgalatia kwenye kifua cha blaza ulikuwa uiona.
Ulikuwa uliona.
Mimi sijajua kama ni wewe. Mimi sikujua kama ni wewe.
Kwa ina maana hata mimi pia utakuwa tayari ushanichiti. Ndio.
Blaza, mimi huyu alikuwa ananiambia, "Oh baby, ni wewe peke yako, hakuna mwanaume mwingine, ukiniacha, yani ukiniacha mimi najinyonga, nitakufa mimi." Kumbe nje unanituliza, unaona anavyonituliza? Angalia blaza, unaona anavyonituliza?
Una?
Acha niseme ya ukweli kwa sababu umeniumiza sana wewe.
Mgalatia.
Nimetumia gharama zangu nyingi mpaka nimefukuzwa kazini kwa sababu yako.
Mimi kwa hasira zangu ninavyoziona hapa naweza nikapatimba timba wakafuga ng'ombe. Naomba nifunge kitu. Nataka kuongea. Chagua kati yangu mimi na Mgalatia nani na nani ambaye unataka kukaa naye? Nani? Chagua tumba zako wewe. Unajua sana naongea kitaratibu kafikiri naongea niko napenda hapa. Nakwambia tu ukweli haki ya mama he. Nasema ukweli wa Mungu kichwa chako halali yangu eh. Sawa?
Brother.
Takukata makofi uone upindo wa mvua eh.
Yaani huwezi amini. Yaani mimi hapo tupo wawili tu mimi na wewe. Ila hatujui nyuma wapo Wapo wangapi?
wangapi?
Kama mimi alikuwa ananiambia ananipenda, nikimwacha atajinyonga, atajiua. Umenipata? Kumbe upande wa pili upo na wewe.
Vai.
Umenielewa?
Sikiliza nikwambie vai. Kuanzia raba mpaka hiyo sketi uliyovaa, miwani, hizo nywele, naomba utoe nywele, toa zote, kope zote hizo ni gharama zangu mimi. Weka hapa. Alafu uondoke kama jinsi ulivyokuja.
Kulia nisamehe tu.
Wewe ulichobaki hapo utabaki na nguo yako ya ndani tu ndio ya kwako. Sasa hii nguo nayoiona nimenunua mimi. Pete nimenunua mimi. Nywele zote hizo kusuka. Naomba ufumue hapa hapa. Fumua hapa hapa.
Na mimi pesa zangu ambazo nilikuwa natoa sijui alikuwa anapeleka wapi. Umenipata?
Anza kutoa kimoja baada ya kingine.
Kulia nisamehe.
Toka hapa tumba tundu vya nyama yako. Tumba zako. Naongea na wewe unataka kuleta maswala ya kipumbavu hapa. Sitaki kuona mtu anaomba msamaha. Hai tumba nyama pumbu vetu nyama yako. Shenzo. Unataka kuleta ujinga gani hapa? Sawa? Sombawi msamaha na mtu ambaye ni kima. Unataka kuniua? Hey! Wewe unataka tufanye kitu gani?
Brother. Mimi jinsi ninavyomuona huyu.
Wewe ushapiga.
Mimi nishapiga.
Na mimi nimepiga.
Ndio.
Cha kufanya hapa tena tukapiga wote. Kwa mara ya pili tena kila mmoja wewe unapiga na kuangalia na mimi napiga na kuangalia. Au tualike kina Ramson nani wote waje.
Wote wapige.
Ndani.
Si ana nguvu?
Hey!
Si ana nguvu anatuweza wote. Manake tutafute wanaume watano.
Umesikia? Mimi 6 hata 7.
watano au sita?
Mimi na roho mbaya. Umesikia? Cha kufanya wewe nakwambia tu kwenda kufanya kitu cha kikatili. Na roho mbaya.
Kulia nisamehe kulia.
Saga pilipili. Chukua pilipili kama kibox kizima mpaka sehemu zake za asili.
Na nyoke.
Hey!
Kulia, kulia nisamehe.
Unasikia blaza? Kabla ya yote, kabla ya pilipili.
Nitakupiga.
Kabla ya pilipili.
Najua.
Nilikuwa sijui kweli.
Nitakupiga.
Mimi nilikuwa sijui mgate, mimi nilikuwa sijui kama nyie ndugu.
Ah, kwa hiyo kama ni tusingekuwa ndugu manake ungetuunganisha tu, ungeunganisha na wengine.
Nyanyuka.
Tembea.
Wewe Nakupiga jiwe Ukikimbia na kupiga, yeye ni kupiga jiwe.
tulia. Tulia hapo. Blaza usisahau simu.
Hiyo simu iache hapa.
Tutarudi.
Iache hapa hapa hii simu kwa sababu nishapoteza kumbukumbu kama simu ninayo.
Wewe Ngoja mimi niondoke nayo.
Usinikumbushe. Ah, wataka kuondoka nayo?
Ah, twende blaza. Kule, yani huyo lazima twende.
Bye. Simama wewe. Mwatia. Pita. Shika, mshike.
Twende huko.
Nenda kule tumba zako.
Jinga. Changanya mimi na blaza.
Wataka kumchanganya nani hapa? Zako. Manake sasa ambiwaga wanawake ni sumu, ni sumu kweli. Tena sumu ya panya.